Yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu tena ndani ya Masanja TV. Naitwa Evans Job. Bwana, siku ya leo nimepata fursa ya kukuletea story kubwa sana ambayo nimekutana nayo mitandaoni and nikaona sio mbaya nimtafute muhusika ambaye siku ya leo nitapiga naye story, nitazungumza naye mengi ambayo kwa kweli utafahamu kutokea kwake. Story ambayo ipo ni kuhusiana na mchungaji ambaye yeye huwa anashinda mapolini huko milimani. And watu huwa hawaelewi. Ni story ambazo zimezagaa mitandaoni kumuona mchungaji yupo milimani, mapolini anaishi. Sasa nipo na pastor ambaye yeye ndo muhusika wa tukio lenyewe. Anafahamika kama Pastor Deus Richard Mpungwa. Napiga naye story nyingi sana ufahamu kutokea kwake. Endelea kukaa hapo na Masanja TV, naitwa Evans Kazi. Pastor, shalom.
Shalom.
Za uzima.
Nzuri, namshukuru Mungu sana.
Kwema.
Kwema sana.
Umetrend sana mitandaoni Pastor, nikaona sio kesi leo nikutafute tupige story tuzungumze. Kunani huko mitandaoni imekuwaje? Watu wanazungumza mengi sana, stories zikawa nyingi, zikatufikia wadau wa Injili, tukaona tukuite, tukae tujadili yamekuwa nini huko mtandaoni. Salama, lakini tuanzie hapo.
Salama sana.
Una trend mitandaoni kwa story ya kuwepo milimani kwa muda mrefu sana, na hilo ndo ambalo limezua gumzo mitandaoni. Tunatamani kufahamu kuhusianisha huduma na ishu ya wewe kushinda milimani. Tudadavulie hapo kidogo.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu najua Mungu ni mwema. Najua Mungu alivyoanza kuniita, aliniita katika mazingira ya maombi. Na baada ya hapo basi nikawa nimeingia kwenye maombi na mwisho wa siku Mungu akawa ameniita rasmi kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo maisha yangu sehemu kubwa sana ni kwa ajili ya kuomba milimani. Mimi napenda sana kukaa porini na ndipo Mungu anaposema na mimi na namuona Mungu akitenda mambo makubwa sana kule nikiwa porini kuliko hata nikiwa huku mjini. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Kitu kimoja ambacho nilikuja kugundua ni kwa sababu unapokuwa unamtafuta Mungu, na ndio kanuni ya kibiblia, hata manabii walishinda mapolini, hata Yesu mwenyewe alishinda mapolini akiwa anaomba milimani, kwa sababu kuna nguvu katika kumtafuta Mungu milimani, na ndio maana nashinda milimani.
Sawa. Story ambazo zinaenea ni kwamba pasta wa ajabu ashinda milimani kutafuta nguvu za ziada na nini. Ni kweli unatafuta nguvu za ziada za ajabu? Kuna nguvu gani ya ziada ambayo unaitafuta ambayo wachungaji wengine mbona hawaendi kuifuata huko?
Unajua wito wangu mkubwa kwa sababu ya kuomba na nimekuwa nikiomba kwa ajili ya mambo mengi sana, na nimekuwa nikimuona Mungu akitembea kwa ajili ya maisha ya watu binafsi, na Mungu amekuwa akiponya watu, na Mungu akionekana, kwa sababu milimani ndipo kuna neema kubwa ya muombaji anayeomba mlimani tofauti na sehemu nyingine. Kwa sababu una riski maisha yako, nyoka kule ni kitu cha kawaida, wadudu hawa na nini na nini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kunakuwa kuna neema kubwa sana, na ndio maana nafikia hatua ninashinda mlimani na wala siendi sehemu nyingine kutafuta upako wa kununua, wala sehemu nyingine kufanya kitu kingine cha ajabu sana. Na imefikia hatua mpaka kuna watu wengine kutoka Ghana wanatumia message, wanatumia nini, wanauza uchawi kwa miujiza, kwa church kukua, lakini namwamini Mungu katika maombi na namuona Mungu akitembea na kujidhihirisha zaidi.
Sawa. Kuna uhusiano wa ushirikina na huduma. Unaamini katika hilo?
Yeah, ipo kwa sababu tokea nimeanza kuona kwenye mitandao, nimeingia kwenye mitandao na baadhi ya waganga kutoka labda Ghana ambaye ndo ametumia message na wengine, nimeanza kuamini kumbe hivi vitu vipo, kwamba uwezekano mtumishi kufanya ushirikina kabisa upo, na kwa sababu wana comment na message zipo. Kwa hiyo kama unaweza tunaweza tukaonyesha, lakini sio vizuri tukaposti. Yeah.
Watu wanazungumza Mungu wetu yupo kila mahali, popote utapomuomba anasikia, popote ulipo na yeye yupo. Watu wanasema kwa nini sasa kwako milimani sana, na Mungu wetu ukimuomba mahali popote, hata ukiwa shimoni anasikia. Kwa nini isiwe sehemu tofauti, baharini, migodini? Kwa nini kwako milimani?
Milimani kwa sababu kuna neema kubwa. Ukijaribu kuangalia kina Elia, ukiangalia wakina Musa, wakina nani, walikuwa wanaenda milimani. Milimani ndio kuna neema kubwa kuliko sehemu nyingine. Tunaweza tukaomba tukiwa nyumbani, tunaweza tukaomba sehemu nyingine yoyote, lakini neema iliyoko milimani, hata Yesu mwenyewe ukisoma Biblia vizuri unakuja kugundua kwenye Mathayo inaeleza wazi kwamba usiku alishinda milimani na mchana alishinda hekaluni na masokoni.
Sawa. Kutokana na story ambazo zimetembea mitandaoni, moja kati ya comment ambazo zilikuwepo ni wewe kuhusishwa na ushirikina. Baada ya wewe kukutana na comment za kuhusishwa na ushirikina kutokana na maombi ambayo unayafanya huko mlimani, ulireact vipi? Uliyapokeaje?
Ni vitu tu vya kawaida kwa sababu Watu lazima waseme, na kwa lazima waseme, hata mazingira yanayozunguka ni lazima waseme kwamba ni watu ambao anafanya mambo ya kishirikina, anafanya mambo 1 2 3, na imefikia hatua kuna wengine wamenipeleka hadi serikali za mitaa kule Goba, wanaharibu mambo yao ya kichawi, na haribu mambo yao ya kishirikina. Kwa ni vitu ambavyo vipo kwamba watu wanaweza kukuamini katika imani potofu kwa kizani kwamba kufanya hivyo unafanya mambo ya kishirikina, lakini vitu ambavyo havipo. Yeah.
Sawa, turudi hapa kuweka swala vizuri, labda mtazamaji wa Masanja TV anatamani pia kufahamu, mlimani huwa unapanda mwenyewe ama upo na timu ambayo upo nayo mnaenda kuomba, ama una waumini? Kwa sababu ni mchungaji na mchungaji tunafahamu ni mchunga wa kondoo, si ndio? Kwa hiyo una timu ambayo huwa unaungana nayo kwenda kule, ama unaenda wewe mwenyewe kama mwenyewe na familia yako?
Waga na timu, na kuna kwaga natoka kwa na timu kwa kutokana na program ambayo naenda kufanya kuomba. Kuna wakati naweza nikaondoka na wachungaji, baadhi ya wachungaji, au naondoka na timu yangu ya watu wanaoomba. Kwa hiyo tunashinda kule, na unaweza ukaona baadhi ya picha zetu zitakuwa zinaweza kuziona na ambazo zinaweza kuonyesha picha halisi kwamba siwagi pekee yangu. Na mazingira mlimani pia sio mazuri sana kuwa peke yako peke yako, na inakuwa inapendeza sana pia hata kama unakuwa na mwingine zaidi, kwa sababu mazingira tunayoombea sisi ni porini kabisa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni hatari, ni mazingira ambayo ni nini. Kwa hiyo mkiwa wawili kidogo kunakuwa kuna usalama zaidi kuliko kuwa peke yako.
Sawa, tungetegemea labda mchungaji kuwa na tawi sehemu, huduma ambayo tukisema mchungaji yupo sehemu fulani, basi tunaonesha lile ndo kanisa lake. Wewe una huduma permanent sehemu, ama huduma yako ndo umeichagua kuwa ya milimani? Kwa hiyo watumishi ama watu ambao utaungana nao ni wale ambao unawashuhudia kutoka mtaani, then unapanda nao mlimani, ndivyo hivyo, ama kuna huduma ambayo ipo permanent sehemu?
Huduma hizi ni kama nina huduma kama kanisa la mahali pamoja ambao ninachunga pale na ni mchungaji pale na liko Goba njia 4.
Wapi hilo?
Goba njia 4, Dar es Salaam Goba njia 4. Kwa hiyo ndiko niko hapo. Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG pale njia 4. Kwa hiyo mtu akifika pale anajua kabisa kwamba ni kanisa ambalo linajulikana kwa sehemu kubwa pale. Na mlimani ni sehemu huduma yangu, sehemu nyingine ambayo nafanya huduma ambayo nashirikiana na watu wengine, naombea watu ambao ni watu wengine kabisa ambao saa nyingine hawapo kanisani. Na sio kwamba naombea lazima waje kanisani. Na japokuwa kuna changamoto, kwa sababu mwingine ukishamwombea akishapona inafikia hatua kwamba anakuambia mimi lazima nije kwako, sitaki kwenda sehemu nyingine. Na saa nyingine inafikiaga hatua inaleta shida sana hata kwenye makanisa mengine. Yeah.
Sawa. Najua wewe ni mtu wa maombi sana, na watu sasa hivi wakisikia taarifa zako huwa wanategemea watu wa maombi wanafunuliwa mengi sana ndotoni. Tunaelekea katika kipindi kigumu sana kwenye mchakato mzito kama taifa, na wengi kipindi hichi kimeshika hatima zao, kwa sababu kila mtu anategemea kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya manufaa yake na maisha yake baadaye. Kama mtumishi wa Mungu ambaye muda mwingi upo kwenye maombi, yani una spend muda wako mwingi kwenye maombi, kuna lolote ambalo umepata ufunuo kuelekea katika kipindi hichi cha uchaguzi mwaka huu 2020?
Na mafunuo yapo mengi, japokuwa hatuwezi kusema kila kitu, lakini kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakisema kwenye taifa letu kwamba tunakwenda kwenye neema. Ya, japo neema hii ni lazima tuweze kuikumbatia katika upendo zaidi kuliko chuki, kuliko magomvi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba nchi yetu ni nchi yetu na ardhi tulionayo ni ardhi ni hii ya Tanzania. Hatuwezi tukatoka tukaenda sehemu nyingine ya Tanzania. Kwa hiyo tuna wajibu kama taifa kujua kwamba tunakwenda kwenye neema, lakini neema yetu wanaohusika ni lazima wajue kwamba wana uwezo, wanatakiwa kuilinda na wanatakiwa kwamba kufanya maamuzi katika upendo zaidi na katika kueleweshana zaidi, sio katika chuki zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mtu anapoumizwa mara nyingi huwaga analipiza mabaya na ajali gharama inaweza kutokea. Yeah.
Sawa, umejibu vyema sana. Kuna mtu anatamani kuungana na wewe kwa asilimia kubwa sana katika hiyo huduma ambayo unaifanya, aidha huduma ya kanisani mahali pamoja na huduma ambazo unaziendeleza huko milimani kwenda kuomba na kuombea baadhi ya watu na nini. Atamani kuungana na wewe muda huu, na nasema kutokana na hicho ambacho unakifanya ni kitu kikubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Anawezaje kuungamana na wewe sasa? Anawezaje kutembea na wewe katika maono hayo makubwa ambayo upo nayo?
Kitu cha kwanza ambacho mtu anaweza tukatembea pamoja, tunatembea pamoja kwa njia ya maombi. Anaweza akatuma maombi yake, alafu tunaenda kuombea, kwa sababu kazi yetu kubwa sana ni kubeba mizigo ya watu wengine, na ndio wito wetu mkubwa.
Katika huduma hii tumeona vichaa wamepona, tunaweza tukakuonyesha baadhi ya clip na shuhuda zao, na kuna watu ambao walikuwa ni hawapati mimba, wanaweza kuzaa, wanaweza kuwa na watoto, na watu wamekuwa wakituma maombi yao toka nje ya Tanzania. Kuna watu wengine wanatoka Kenya, wanatoka Ulaya, wanatoka Asia, kuna wengine wametoka China, kuna wengine wanatoka Marekani, Uingereza, na wanakuwa wanatuma maombi Filipino, wanakuwa wanatuma maombi na tunawasiliana nao na tunaomba nao na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa mwaminifu na akiponya na akiponya katika level ambayo hauwezi kusema. Ndio maana inatupa nguvu sisi ya kuendelea kuomba na kushinda mlimani kwa sababu tumeona matokeo yake.
Sawa, unaweza ukataja namba zako za simu ama upatikanaji wako direct. Mtu akihitaji kuungana na wewe basi anakupata katika system hii na anaweza kuungana na wewe kwa namna moja ama nyingine. Wapo watu ambao hawawezi kuomba, lakini kupitia wewe utafanya kitu juu yao, kwa sababu sio wote ni karama za kuomba. Mpaka unafanya hivyo, maanake ni Mungu amekuita katika eneo hilo. Wengine hawawezi kufanya hivyo. Maanake anataka kukusupport. Mchungaji, mimi nataka nikusupport kwa hili, alafu wewe nenda kafanye kwa ajili yangu. Japokuwa na mimi nitakuwa naomba, lakini wewe ndo sekta yako, utafanya zaidi. Anawezaje kuungamana na wewe? Labda kwa mawasiliano, ama ni wapi anaweza kukupata, ama kwenye mitandao ya kijamii, namba gani unatumia, mitandao ya kijamii unatumia jina gani direct ya kupata. Mtu yoyote ambaye anatazama Masanja TV muda huu kutokea kokote kule duniani, unawezaje kumpata mchungaji? Basi sikiliza kwa umakini ili yeye sasa akupe info zake na uweze ukampata direct.
Na napatikana kwa njia za simu, kwa simu napatikana, na pia kwa WhatsApp zaidi, kwenye message kwenye WhatsApp. Ya, nakuwa napatikana zaidi kwa sababu saa nyingine unaweza ukapiga nikawa niko polini na nikawa usinipate kabisa. Na kuna wakati ambapo unaweza ukitumia message zaidi ni rahisi zaidi kupatikana. Kwa hiyo ninapatikana kwa njia kwenye 07 66 alafu 026 026 tena mwisho. 7 6 6 0 26 026 na 0714 77 55 77. 0714 7755 77.
Sawa, asante sana mchungaji. Kumekuwa na magumzo mengi kuhusiana na ishu za miujiza, ishara na miujiza ambazo zinatokea kwenye huduma, na wengi wamekuwa na sintofahamu kubwa sana kutokana na namna ambavyo watumishi wa Mungu wanawasilisha huduma hiyo ya kutenda miujiza kwa waumini ambao wanawatumikia na namna ambavyo waumini wanawapokea. Na limekuwa ni swali kubwa sana kwa watumishi wa Mungu ambao wapo mitaani huko wanazungumziwa na nini. Tumeona ishara na miujiza zinatumiwa sasa hivi kwa namna tofauti. Wengine wanatumia mafuta, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanatumia namna tofauti tofauti tu ili miujiza itendeke. Kwa upande wako, kuna namna yoyote ambayo unafanya ili kufikisha muujiza ambao Mungu kakupa uwezo kufikisha kwa muumini?